Akulipishie kisasi kwa maadui zako. Ambia watu wane hivyo, Mungu peke yake akulipishie kisasi kwa watu wamekuwa watesi wako, wanataka uangamie, uhangaike. Biblia inasema kisasi haiko yetu, kisasi ni ya Mungu peke yake. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Siku ya Mungu tulifikia kwa habari za neno juu ya habari za majeshi wa Daudi wanaingia katika vita, na watakuwa katika vita pamoja na Israeli, watu wa Absaloma. Tuliona mahali walifanyia mapambano, wameita pori ya Efraimu. Pamoja na hiyo watakuwa katika vita kali. Biblia inanionyesha kama vita ilikuwa nguvu sana, sio vita ya kawaida, lakini ilikuwa ni mapambano ya ajabu sana. Pamoja na hiyo, ijapokuwa Daudi iko katika ukimbizi, Mungu anataka kumfunza jambo fulani. Na pamoja naoneza kuwa hapa kuna mambo konapitia tofauti na gisi ulianza wokovu, tofauti na gisi ulianza kazi ya Mungu. Kuna mengine inaweza tokana na gisi ulienda pembeni, kaonekana kuasi sheria za Mungu, kamwacha Mungu, kasahau kama jinsi ulivyo ni Mungu. Mungu naye amekutakia kurudisha nyuma kidogo, kusudi ujue hauishi kwa nguvu zako, hauishi kwa akili yako. Kuna wengine wanateswa wala wakufanya dhambi, lakini dunia imewaonea. Kumbe wao kaiga dunia, Mungu naye akataka kufunze. Bwana tukubali sana. Pamoja na hiyo, watakuwa katika vita. Nilikuambia kama Daudi alikuwa ameambia hawa majemadari pamoja na kwenda pambana, wakimkuta Absaloma wasimuue, wasimuguse. Biblia inaonesha kama atawaambia wamtendee kwa upole, kwa upole, maana yake wasimuguse, wasimuue. Kwa mawazo yangu nitaongea. Daudi atawaambia mumulete, mumulete. Anajua ni baba, pia kuna mtoto. Japokuwa mtoto atampiga vita, lakini ni mtoto tu. Japokuwa atamdharau, lakini ni mtoto tu. Japokuwa atamkosea heshima, ni mtoto tu. Bwana tukubali. Basi pamoja na hiyo, Biblia inaniambia maangamizi ilikuwa mengi sana hiyo siku. Watu wa Absaloma wataanguka 20,000 kwa kifo hiyo siku. Utajua ilikuwa ni vita kali sana. Na hii vita si Daudi alipigana, ni Mungu alitembea pamoja na majemadari wake. Yesu anasema nini? Hatuhitaji kupigana vita, maana vita iko yetu, vita ni ya Bwana. Niambilie watu saba, vita uko napitia sio yako, ni vita ya Bwana. Hauhitaji upigane vita. Bwana wa vita iko kazini. Bwana wa vita iko. Kuna mengine mwachie. Unaomba miaka, unaomba miezi, maisha ko pale pale.
Unajichunguza kuna dhambi, unajichunguza hujasi Mungu, mwachie sasa. Niambilie mtu, mwachie Mungu, mwachie Mungu. Alivyoruhusu hiyo kipindi kupate, vile vile ataruhusu hiyo kipindi kuachilie. Vile vile atatokeza mlango ambaye peke anasema ndio sasa vita yako inafika mwisho. Bwana wa vita anapigana vita, apigane vita viko juu ya maisha yako, apigane vita viko juu ya kanisa kiroho na kimwili. Vita iko juu ya nchi ya Kongo. Bwana ingia uwanjani peke yake apigane. Loseme amena mara saba kanisa. Ongezea vigelegele mbele za Bwana wa majeshi. Pamoja na hiyo, maandiko yananiambia hiyo siku watu wenye watakufa sana kushinda wenye wanakufa kwa silaha walikuwa ni watu pori ilishughulikia yo peke. Haleluya. Pamoja na hiyo, Mungu peke yake atapitia hata litawi. Kama niliani nagusa askari na naanguka. Askari akigusa mti tu, ile mti inageuka silaha. Akikwala tu kwenye lijiwe mule mpori, pale pale na lijiwe nageuka nini? Silaha. Acha Mungu atupiganie. Haleluya. Acha Mungu aseme juu ya maisha yetu. Acha Mungu afanye mpango juu yetu. Hata wanadamu wanatupangia vibaya, acha Mungu akamilishe mpango wake kwa ajili ya maisha yetu. Mungu wetu atusaidie. Haleluya. Mungu atatumika vilivyo hiyo siku peke yake. Israeli watakufa wengi sana. Daudi iko kwenye iko, labda na wasindikiza watu wake kwa maombi. Alishawapa maelekezo, alishawalaga. Habaki mjini kwa ukawaida pana. Maana mtu wa vita si mtu wa kawaida, si mtu wa kuiga wenye anakutana nao. Hamna. Ni si mtu wa wivu. Julo tasikilia wivu, haujua na agano gani na Mungu. Yulo tasikilia wivu, haujue msimamo gani konayo mbele za Mungu. Tuko hapa sote tunahitaji tubarikiwe. Tuko hapa kila mtu na giza na muomba Mungu. Tuko hapa kila mtu na imani yake. Ndio kwa maana usikute mtu kanisani ujitie kuyei. Haujue mahali alikutanana na Mungu, haujue Mungu aliongea nini juu yake. Wakati mwingine acha kuchunguza watu umekutanana nao. Vile vile unatamani Mungu akubariki, naye anatamani Mungu amubariki. Sasa kama imani yake nazidia imani yako, yeye atakuwa wa kwanza wakati unabaki nyuma. Hamuna vya kusema mimi nilifika zamani. Hamuna vya kusema wageni wako na kuja njoo wanaona uso wa Mungu. Mgeni atakuja leo, neema Mungu inashuka. Mungu ataangalia mwenye kona imani. Haangalie wa numero 1, haangalie wa numero 2, haangalie wa numero 3. Anaangalia mwenye iko tayari. Maana Mungu hutumika na utayari. Kama na uko tayari, utaishi baraka zake pasipo kujua. Na Mungu akumbuke mtu mmoja hapa hii jioni. Naongea, kumbuke mtu mmoja na seme amen. Bwana tusaidie sana. Pamoja na hiyo, Absalom atajitokeza sababu iko katika vita. Utaona kama wito ni tofauti, utaona mafuta ni tofauti.
Utajua kama vyeyo iko tofauti. Utajua huduma ni tofauti. Kuchagua kwa Mungu, namna anavyochagua, anachagua gisa anataka, tena anatofautisha. Watu wakiwa sawa sawa, haiwezekani, itakuwa fujo. Kama taweka mchana jua kwenye mawingu, alikuwa na uwezo wa kuweka na mwezi pia, alikuwa na uwezo wa kuweka nyota pia, lakini atajua ni desordre. Niliona wakati moja jua inakutana na mwezi, watu wakaanza kutabiri dunia inaisha, sababu kuna vitu tofauti vinakutana nayo. Kila kitu iko na kazi yake. Na ndio kwa maana hata kwa jamaa kama vile kwa kanisa, Mungu fanya mpango wake tofauti. Pana kusema wa kunifanya saa mubarikiwa. Taweza kweli? Utaweza? Wewe kukusema tulimwona na njoshi, unakimbia. Bwana tusaidie. Mungu wetu atukaribi. Daudi iko kwenye kijiji, iko kwenye nyumba, anafuatilia watu wake kwa habari za vita. Uniambilie mtu hivi, kila mtu na vyake Bwana. Haleluya. Pamoja na utatafakari kwa nini Daudi majemadari wake wamwambia baki, ataendelea kuwasaidia kule kwenye iko, ataendelea. Taona uaminifu iko pale. Walijua kuna kitu kiko ndani ya Daudi, hata kuwe mbali atawasaidia. Absaloma iko kwenye mapambano pale pale. Biblia inaniambia nini? Basi atakuja kwenye farasi, sababu na iko porini kwenye vita, anakuja kwa kwenye farasi yake. Kule mbele nilikuambia Absaloma alikuwa kiana sana, mzuri, mrembo wa ajabu, kuanzia kwenye makucha miguu mpaka kunyele za kichwa. Toto aliumbika. Mungu atusaidie. Nyele zake zilikuwa na shuka mpaka huko kumgongo, za kizalikio, haiko mesh. Bwana tukubali, haiko mesh. Hamukukua produit, hamukukua vile vya bleu na vya jaune, vya vert, rouge, mauve, beige, noir. Habikukua nyele za kizalikio mpaka huku. Tena mwanaume iko kwenye farasi anakimbia mule mpori, kwa munini mumapambano. Mungu na atajua niko porini, sababu ye ni simba wa kabila ya Yuda. Hakuna fasi utamkimbilia. Kienda kwenye maji ye ni maji ya uzima. Kienda chini ya mwamba ye ni nani? Oh, haleluya. Haleluya. Sasa Absaloma hajue kama simba wa kabila wa Yuda iko mpaka porini, ambaye atamwadibisha na kumuonesha kama ni Mungu mwenye nguvu. Bwana tusaidie. Iko nakimbia, Bwana ataandaa askari ambaye atamshikilia, sababu anakuwa na maskari wengi. Na sitasahau kukuambia mfano tena, japokuwa nimekwisha kukupayo. Nataka nishauri mtoto wa jibu, kama ungali mwanzo ya hitaji, ungali na hitaji fulani unaomba, Mungu anahurumia watumishi wake. Juu kujibia mtu ni kuhurumia watumishi.
Anahurumia kanisa lake. Kukujibia ni kuhurumia kanisa. Kuna mtu Mungu akiangalia usemi wake apashwe kujibiliwa hapa. Mungu akiangalia matendo yake apashwe pata jibu hapa. Na ndio kwa wakati mwingine elewa ni kwa neema ya Mungu tu. Ndio kwa maana jibu inafika. Na kila leo nakwambia, pamoja na kuingia kanisani mtoto wa jibu, usifanane watu wa Bukavu. Mtu aabudu kwenye hapendi, mtu aombewe na mwenye hapendi. Hapana. Fika hapo jiunganishe na hii madhabahu. Kuna mengine hautaombea, agano ya madhabahu yo peke itakuwa ikiongea juu ya shida zako. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Jitahidi ungane na vyombo Mungu ameweka kwa kanisa. Usiwe na neno. No simujue tu juu siku ya magumu, siku ya shida tu, siku ya shida tu. Mupende tu bila kumtafuta faida yote. Mupende tu juu Mungu alimweka mbele yako, mupende tu. Haiko tu juu ya shida. Wakati utakuwa umejiunganisha na bila hatia, akiinua tu mkono hivi kama watano njoo Mungu angekumbuka. Naona kusanya mwa wale watano. Sijue ka tunaenda pamoja. Anakusanya hata miaka pite, hata miezi pite. Mungu ni Mungu. No silogwe kumupangia hii jume kipita maranda sema huko Mungu. Hii mwezi kipita unitendee, ndaona sispi. Hatukumwamini Kristo juu ya mahitaji. Hapana. Kama ulikuwa na hitaji akaijibia, alikuwa anakuchumbia. Uje kwenye iko, njoo mchumba wa ajabu. Kuna mengine atakwambia hivi umefika hapa. Nyamaza kwanza, nichumbie mwingine. Nichumbie tena mwingine. Sasa kama Mungu atakuwa amekujibia, njia yenye ulitosha moyo neema, hapana kuisahau. Kama ni maombi, sisahau maombi. Tuko pamoja. Hata uinuliwe kwa rahisi, kwa mtu wa ajabu, usisahau njia ulipata amo neema. Sipime kusahau. Lakini watoto wajibu hawango yake. Wanajua mwanapaswa omba ni mwenyeko chini chini. Nakumbuka shukrani ya ile ingine siku ya Mungu ilinitia moyo, hapana ya jana ya kuli. Watu wasikuwe nasema mwenye hana kitu ndio anapasha omba. Mahubiri kama hiyo mimi naikemea. Sababu yule alishukuru alisema hapana, hakuna mwenye hapashwe omba. Tuko naenda pamoja. Kuna wale wanaomba na wako na mchele, wako na gari, wako na nyumba. Wewe pepo za kijamaa zinakusirimula, uko nawaza ni kawaida. Ni zile pepo za kijamaa ndio ziko zinakuhubiri kusudi zikupate tena. Sijue kama unanisikia. Kila leo nasema Mungu akibariki na nabariki, hageukaki. Sisi ndio tunageuka. Mama moja kwa naingia mu maombi, Mungu anamkumbuka, anampa pesa. Nenda langula mfungo ya samaki ya $10. Anatereka pale pale naisha, anafaidia $5. Anairudilia na langula ingine, inafaidia tena $5. Mungu akamwambia ndakubariki, kabariki. Sana anza leta saki 10, anasema sina tena muda ya kwenda wapi kumaombi, sina muda. Mungu akamtumia ujumbe, ndakupa muda vile umeikosa, ndakupa muda.
Utakutana na maskari wenyewe watakupa muda. Akajua ni munjia tu ndio atakutana na maskari. Niambilie mtu, Mungu iko na maskari wengi, basi atakuwa amebaki. Nasema ndauzisha biashara vyote kisha njo ni voyage. Kisha uzisha, anapata pesa zake, anatia kwenye mkanda, analala anabakia. Baada ya siku 3 atasafiri kutaka hesabia pesa, nakuta kila dolari ya 100, 50, 20, 10 ilikuliwa. Banamwachia tu dolari ile, tamwambia aende tena kumaombi. Askari wameendea akaingia kwenye mkanda. Mungu wetu iko na maskari wengi wa kuadibisha watu wana mabega juu. Kuna watu wana mainjili hapa, bale wanaenda maombi ni bale bebangali ba chini chini, bale biko nafaa vipindi vipindi ni bale bangali ba chini. Wewe uko wapi? Uko juu wapi? Mbona una vyo? Ungeuza vyo tukwe na kuangalilia yule, njoo tujue kama umekuwa juu. Haleluya. Ndio maana nakwambia shukrani ilinitia moyo. Haiko aseme juko na bugali njoo tasawa, hapana, omba. Jukule mbeleni unaweza gonjwa unashindwa kukula ile bugali. Mtoto anaweza zimia unashindwa hata kukata tonge ya bugali. Sasa utasema umefika. Ambia ndugu yetu, ambia ndugu yangu ilikuwa ujumbe, tuendelee kuomba tu. Hata Mungu atubariki tuendelee. Juu hatujue nini iko pale mbeleni. Tuko pamoja na mtu hapa. Haleluya. Mungu naye anaandaa askari kwa ajili ya Soloma. Namwandalia askari. Askari Mungu ataandaa ni muti ya kabambi. Iko na matawi kubwa sana. Pamoja na urembo ya Soloma, ndiyo atamumaliza urembo yake. Ndio Mungu atapitia kwa kumwadibisha. Tuko pamoja. Mimi niko na makucha mrefu. Oh, kuna wakati unaweza kuko na fulani inakukata. Pamoja na hiyo iko kwenye farasi. Anafika pale kwenye mti, nyele zake mti taingia ndani. Ataanza kubakia juu, sababu sijue kama nilitawi, sijue ni nini. Taingia mwenyele. Mtu ataanza fanya nini? Atakuwa kama ametungikwa, anabakia juu. Farasi na senda bakia tena hapa, banimalizie pamoja na huyu. Omwe nijiende, sitangoja nimalizike pamoja na huyu. Farasi atafanya nini? Akajiende, kajiendea, kuna vya kubaki. Malaika wa Bwana anamwambia enda, kuna vya kona ngoya hapa, batakumaliza. Ulikuwa tu ni gari ya kumfikisha kwenye atamalizikia. Asiheshimu baba na mama, siku zake zitakuwa chache chini ya jua. Awe baba na mama kimwili, awe baba na mama wa kiroho, asiyewaheshimu hata najua Kifransa ijue, utakwama utarizi hewa. Tuko pamoja. Mtu anaweza kuwa mfupi wapata hapa na tazama mtu mrefu. Kuna wakati tunasimama mbele ya watoto huko na muangalia hivi, Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Tuko naenda pamoja. Haleluya. Farasi akatoka akaenda. Hakuna vya kubakia. Mimi nitaongea kwa mawazo yangu. Ni Mungu njoo anaruhusu farasi ondoke jiende. Absalom atabaki juu, ametungikiwa. Kona lembelela pale. Nani atamtosha? Kama Mungu asipokusaidia, ni nani atakusaidia? Kama Mungu asipokukumbuka, mtu wa Mungu, nani atakukumbuka? Wakati mwingine jifunze kushuka, Mungu asimame afanye kitu juu ya maisha yako. Wakati mwingine jiambie, kama si Mungu sijue ningekuwa wapi. Akabaki pale shujaa, ujasiri imemwishia. Nani atamshusha pale pasipo neema ya Mungu? Nani atakuja muone huruma apande kwenye mti amshushe? Muda yake imefika. Juu Mungu wetu ana mipango, na kipanga anapanga moja kwa moja, anapanga hatua kwa hatua. Mungu wetu ni wa mipangilio tofauti na mpango wa mwanadamu. Natamani apange juu ya kanisa la Yesu ni Jibu. Natamani apange kwa ajili ya taifa ya Kongo, apange juu ya jamaa yako. Bwana apangilie juu ya watoto wako. Kwa saini naongea, apangie mtu juu ya uzazi wake, apangie mtoto juu ya shule kwa mwaka huu, apange juu ya afya yako, akupangie dawa kwa hii jioni. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Absalom atabaki juu, shujaa ambaye ametembeza baba yake pieni, kona kimbia. Baba anajifunika kichwa mpaka anaanzalia. Mungu naye anasema Daudi alilia, lakini Absalom atalia ya zaidi. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, usifanye mabaya mu maisha yako, sababu pale mbeleni utaivuna. Usipoivuna kizazi yako itaivuna. Maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atavuna, wala pana kufanyia watu mabaya. Ujue utakuta ule mtu wapi? Maana mu maisha watu wanakutanana, lakini milima ikutanane. Bwana tusaidie. Jifunze kutenda mema. Haleluya. Jifunze kutenda mema. Absalom atakuwa amebaki pale juu. Biblia inaniambia watoto ama watumishi wa Daudi wako kwenye mapambano. Kutajitokeza mtumishi moja hatakuja sana fika nao na Absalom. Oh, anatungikiwa, anamwangalia, nasema pana. Nakumbuka agizo ya mfalme, alisema tusimuguse Absalom, tukimkuta hatuna haki ya kumgusa. Mfalme alisema, baba alisema tusichelewe kanisani, baba alisema tumtumikie Mungu. Nitati Mama Rosina alitualika hapa, sitakosa. Nikikosa ndakuwa nimeonesha kama simheshimu. Tuko pamoja, tuko pamoja. Wakati mwingine sisi waporo tujijue, sisi waporo tujijue. Kuna watu wengi wanakufia mkanisa unabii juu ya masikio. Iko na waza Mungu, iko na unaweza pata bugali na mboga na utaenda mbinguni. Sijue kama tunajua hivyo. Unaweza vala vizuri na utaenda mbinguni. Na kuna wakati mwingine nasema mie usiniambie na kudharau. Mtu angali hapa mvua ikinyesha kufika kama njoo igoke ni nguvu. Si azarau juu na mimi nilikuwa na maisha mabaya.
Kusudi mtu avuke, mtu apime aende Chihundu. Lakini sana ingia mkanisa naye kwa anatia vidole hivi. Sai sai batalaga mkutano kwa matapima tupa. Anawakisha na anaenda. Unaanza jiuliza nani atanivukisha ile kilima mwaigisi. Kuna mtu atakuwa nje anaita kusimu, mlishaivisha ibada naishi. Tunakuya. Kuna mwingine eske ninganda ndapata gisi watoto watakula leo. Saiko mkanisa nawaza watu wote batabagabulia bunga, batabagabulia mchele, batabagabulia nyama. Hajue kama iko hapa anakia tafuta bugali. Kuna mwingine anakia tafuta ukingo. Kuna mwingine anakia tafuta nguvu za kiroho. Kuna mwingine anakia tafuta ndoa, lakini ajue hiyo ndoa kama itageukaka ndoani. Na mie tu pale mbele ufanya koni. Tuko pamoja. Tuvale ile mapete twende tuitumikie. Hatukuivala juu watu bakwa na tuona alifanya mariage. Utakuwa unaona mtu yuko anabeba mkono hivi. Lakini bwana yake kona lamuka mbele iko mkitanda. Bwana anamwambia nipe maji ya kunywa. Sheri busingisi ko mingi sana, busingisi nakolea sana. Sheri ya ujanja, si ya ujanja ile. Mimi sijue kama tunaenda pamoja. Haleluya. Kila mtu iko hapa, usisahau maisha yako. Hata kuwe hapa, hata tujazwe, hata tuimbe. Usisahau kiango ya maisha, usisahau kama garanti taisha mwezi wa 10. Mungu atusaidie. Usisahau mwenye nyumba atakuja kuambia umeniharibishia nini. Lakini sio naingia moyo wote vipepeo, vipepeo, vipepeo. No nasahau kama unapanga mwa watu. Bwana tukubali. Kuna mwingine atafika alo watoto, mtoto fulani aishalamuka. Wewe ujue gisi uliacha nyumba na njogisi iko. Kisha sona kuyo mdomo, domo, domo. Na benye biko na watoto biko kudanganya, tuwe burafiki, tuwe burafiki. Aye, nisalimi. Vile mukanisa biko na watoto yabo. Wewe liziba yako ngali vile vile gisi ulikuwaka. Kisha na uko na pana masango. Sule kwa kudanganya. Ule kona kukula muda na ujue. Niambilie mtu jijue na mimi nijijue. No mwambie, umwambie ya pili hatufananane. Hatufananane. Kila mtu na kivyake, na kila mtu akijua kivyake atakuwa na sababu ya kunyenyekea. Hatoliimba hapa, hii nyimbo haitashusha bugali munyumba. Ninaweza kuwa niko na ubiri hapa saba nalaga mkutano, mimi najiuliza ndapata lenga lenga wapi? Tuko naenda pamoja. Pamoja na hiyo mtu wa Daudi atamkuta Solomon. Namwangalia gisi kona lembelela pale kiburi, hey. Inaisha ufalme inaishia hewani. Si nilikuambia asiheshimia baba na mama tarizi? Si pale kona irizi iko tu.
Hewani. Sijue kama alimwambia uko wa ngambo yangu ama uko ngambo ya Daudi. Sijue kama alimwambia hawezi ukanisaidia unishushe, na asewai naenda. Anajua kuna kinywa mfalme alisema sitapita pembeni ya ile kinywa. Mchungaji akipata Wakristo wa hivyo, kanisa litaendelea. Kipata watumishi wamekubali neno wazazi walisema, pana kuwaongezea wenye hawakusema. Mzazi aponyokewe tu aongee juu ya Linda. Maombi anakimbia, Linda walikusema hivi. Sasa baraka zitatua wapi? Sasa hata mnyumba mzazi anaongea juu ya mtoto, na mkubwa wake hata mwambia wazazi walikuambia wakuongea hivi. Waporo, simufunge ile vinwa yenu. Mtu mwanasemaka sana habariki wake. Kitu kinafunga mafanikio ya kwanza ni nini? Mdomo, mdomo, mdomo. Wakosefu wanaongea sana, na ndio maana wana mapepo sana. Basi ni bongo. Basi ni bongo. Ushaona bebiko na magari ba mingi biko naanguka na mapepo kama balozi abakubagusa. Au ye peke alitafuta au balozi juu ya bwivu bafanye nini? Baguse juu ya bwivu. Lakini watu wanakuwaka na mapepo sana ni wakosefu. Juu ya nini? Banasema mingi, banachunguzana sana na biko na bwivu ya sana. Ndio maana mimi kanisa ya ukosefu na ikataa. Na ikataa. Mungu afungue neema ya baraka. Mwenye hana kazi apate kazi, mwenye kona churuza biashara vifanyikiwe. Mambo ya ukosefu kwa leo tunaipinga. Sema amena mara 7 kwa kuisindikiza. Sindikize ende. Uongezee na makofi na vigelegele kubwa sana. Unipatilie watu waine mkono ya ujasiri, waambie nyota yako ya angaye upashe kuwa mkosefu. Bwana kutosha mu maisha kulomba lomba. Bwana kutosha mu maisha ya umaskini. Atufanye watu Bwana, sisi tusaidiane. Mungu atupe neema hiyo. Haleluya. Atubadilishe maisha. Sio ninaongea ni yeye. Hamtakuwa mikia bali mtakuwa vichwa. Nilikuwa kijana na sasa niko mzee. Sijaona mwenye haki hakiachwa, wala watoto wake wakilomba nini? Chakula. Mambo ya watoto wetu kuomba chakula leo tunaikataa. Mtu ambaye adui alichukua nyota yake leo airudishe hapa. Mungu arudishe neema yako. Adui aliiba kwa hii jioni, Bwana akupe neema yako. Maisha uko naishi haiko maisha yako. Haupaswi kosa usingizi juu vitu haviendeke. Wakati wapagani wanalala kwa amani, haiwezekani. Mungu aliyekuwa mwanzilishi wa Injili ainuke hapa hii jioni. Milango imefungwa juu ya mtu hapa ifunguke. Hallelujah. Oh Yesu. Hallelujah.
Kijana atatoka. Hite podesi. Kijana atatoka. Oh, haleluya. Wakati atatoka atamkuta jemadari Yoabu. Atamkuta jemadari Yoabu. Oh, atamwambia nimemkuta Absalom ni kama ametungikiwa kwenye mti. Ametungikwa kwa mti Absalom. Adui yako leo asitungike. Mabaya anayokutakia imurudilie mwenyewe. Nyumba ya kifumo aliyokupeleka ndani, akapeleka jina lako, akapeleka kizazi yako, akapeleka kibali yako. Siku ya leo hiyo neema yako Bwana irudishe. Bwana irudishe hiyo neema alifunga juu ya maisha yako. Atamwambia Yoabu, nimemuona Absalom amekuwa kama ametungikwa. Yoabu atamwambia, kwa nini umemwacha iko hai? Kwa nini haukumuua? Kwa nini umemwacha Absalom? Oh, kijana tamwambia Yoabu, jemadari, kumbuka agizo ya mfalme, na wakati aliwaagiza wewe na Abishai na Itai, watu wote walikuwa pale wakisikia namna mfalme anasema, mkiona Absalom msimfanye kitu kibaya, mumulete, mumutende kwa upole, muniletee hai. Sasa jemadari, mimi sina uwezo ya kugusa mtoto wa mfalme, sina haki ya kugusa mtoto wa mfalme, sina kinywa kuongea mtoto wa nabii. Kama utaongea mimi hapana, sina ya kufungua kinywa changu juu ya mtoto wa kuhani. Kwambia raisi, mtoto wa raisi ni raisi, bibi ya raisi ni raisi, mtoto wa generale naye ni generale, mtoto wa kolonele naye ni kolonele, mtoto wa kapitene naye ni kapitene. Lakini unaona mtoto wa mkubwa unatupa kule juu ya roho mbaya. Hata wako nao hawatakuwaka na heshima, hawatakuwaka na heshima. Heshima unaotakia mwingine ndio heshima uko unajitabiria na kizazi chako. Tuko pamoja. Njoo heshima uko na tabiri. Kama unataka uongoze siku moja, kubali pia na wewe uongozwe. Usipokubali kuongozwa hutaongozaka. Tunaweza kuwa tuko kanisani, hatuko sawa, miaka iko tofauti. Hata kama ungejazwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu naye anakuwa na adabu. Juu naimbisha sana tunajazwa, njoo tazoea ba papa, njoo tazoea ba mama. Ule ni kama baba yako, ule ni kama mama yako. Hata uwe mama, utaona shemasi unamtilia kiburi, naye ni sawa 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 bwana yako. Heshima unaionyesha nyumbani na pia kanisani. Takuta dada tabeyula na beyula, kumbe ajue kona beyula ba mkwe wa kesho.
Unamuona kwa udhaifu yake, lakini alizala liwali. Na saba atakia panga mali, anafika ule fie huyu. Huyu hawezi ingia kwangu. Mwenyewe nilionana nitupia matope munjia na nisukuma. Paulo akasema ni sisi ni barua ya kusomwa na watu wote. Barua ya kusomwa na watu wote. Hauna sababu ya kugusa mtu Mungu anayempenda. Ile udhaifu namuona, njoo Mungu anamuona nguvu. Njoo Mungu anamuona nguvu. Wewe uko unamuona kitu bure, Mungu yuko anaona ni mtu wa thamani. Sababu kuna yule anaweza kufa binapita, na kuna yule anaweza kufa watu 1000 na wanakuwa wanapoteza akili kuzimia. Na kama atakufa wanasema si kifo ni kawaida. Na wengine wanasema angepashwa tu kufa. Angepashwa tu kufa. Kwanza omwe vile tupumzishe vichwa. Omwe vile. Mimi sijue kama tuko naenda pamoja. Kijana naongea, mimi ni nani nivuke agizo ya mfalme? Wangapi hapa wanashika agizo ya Mungu? Alichokisema Mungu angali anakifanya. Kipindi Mungu alimwambia kila juma anakifanya. Kulala chini kila juma anafanya. Kutoa sadaka anafanya. Upendo anafanya. Maisha utakaso ni wangapi kwa hii kanisa wangali natembea vile vile Mungu alivyoagiza? Kwaya gani nashika? Kundi gani nashika mapenzi ya Mungu kwa kanisa hili? Ni wangapi? Najua Mungu ni kaka yako. Najua Mungu ni rafiki yako. Labda ni bure mbele yako, lakini unamuita Bwana Bwana na ufanya kila anachokuambia. Japokuwa nguvu za Mungu ziko muhali ya kufanya kila anachosema. Pale njoo neema ya Mungu iko, pale njoo baraka. Mara ngapi mnazunguka madhabahu? Mtaomba vendredi ndio, vendredi nafika tuombe. Mtaomba mardi ndio, mardi nafika wawili njoo wako kwenye mlango. Kuna wakati mwingine watu waza wanacheza na neema. Eti neema itaacha watu wote, itakuacha wewe uliyeichezea. Aliyejua maana neema itakuwa tu ya thamani kwake. Itakuwa tu ya thamani. Na sijue nani amekuloga. Sikumbuke gisi ulikuwa unatapika na mapepo za kijamaa. Leo Mungu anakufanya mtu ndio unaanza cheza na Mungu. Sasa wewe ungemwangata mafuta munjia na wanakufunga juu ya 5000 francs. Mungu anakuonea huruma leo unamfanya mwenzako. Unabakili ati benzangu habanipendi, benzangu habanipendi, ba mjamaa yako wote wanakupenda. Nauliza jamaa yako wote nakupenda. Kuanzia kubatati, wote wanakupenda. Uniambilie mtu mmoja au kuyapendewa mwa hii kanisa. Wache bushefu, wache bushefu au kuyapendewa huko. Mimi sijue kama kuna mtu ananisikia. Basi pamoja na hiyo, kijana takuwa ameambia Yoabu, siwezi nikaguse pale, siwezi hata niifanye kwa ufichi. Mfalme anajuaka vyote, na siku atajua kama mimi njo niliua Absalomu, Iko Satani hamisha mwai mwingine. Ju usiwaze Shimei alimwacha vile. Mbele ya kufa aliita Sulemani akamwambia habari juu ya Shimei. Kuna wakati mwingine utadingula dingula. Pale na wewe atakudingula pale mbele. Ho Yesu Kristo. Yoabu akamwambia kama ungeua Absalom ningekupa pesa. Na atamwambia hata ungenipa maelfu siwezi. Wangapi wako wanafanya traizo tu mtu anampa pesa. Anakaa na imani. Bwana tusaidie. Haleluya. Haleluya. Yoabu anamwambia ndakupa, na anasema hata ungenipa maelfu. Na mimi sijue nani anaweza niambia nipe sijue binini. Kusudi nikosee communauté Yesu ni jibu. Sijue mwache tu na sipime kufungua kinywa chake. Mahali communauté taishia niko pale. Niko pale. Utukane usipotukana niko pale. Juu sikuingia mu communauté njo nipate vya dunia. Oh Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema ukijana kakata. Yoabu akasema kwanza sijue kwa nini ningana naongea na wewe. Unanipotezea tu muda. Atafanya nini? Tachukua vitu kama ni silaha tatu. Anaacha kijana anafuata Absalom. Kwangu nitasema kwa kumaliza adui. Tajitahidi kuchukua neno la Mungu kwa kukupea imani ya kutokuogopa adui. Maana imani inakuja kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Mungu. Mtu asiyesikia neno la Mungu ni mtu ana imani. Zaidi waombaji hawakwenda imani. Juu hawana neno. Hey, Mungu alisema. Hey, Mungu aliniahidiaka. Hey, Mungu. Amna neno la Mungu linasema. Na njoo kwa maana wanageukaka wachawi. Sawa wanapungukiwa. Na unakuta sura zinakuwa za wachawi. Yoabu atafanya nini? Akaondoka. Neno la kwanza, neno la Mungu ni silaha ya kupigana na adui. Kama mkikaa ndani yangu na maneno yangu, neno langu likikaa ndani yenu, neno lolote mtaomba mtafanyikiwa. Neno lolote, neno lolote mtaomba mtafanyikiwa. Maana tunakaa ndani ya Yesu. Yesu ni neno, anakaa ndani yetu. Lolote tutaomba kwa jioni, Bwana atatupe takuwa yetu, iwe ya mtu mmoja hapa. Oh Yesu. Silaha ya pili ni maombi. Tachukua neno naweka maombi, igali muujiza. Tuko pamoja. Neno anachanga na maombi, pale takuwa nini? Muujiza kuangusha adui. Tachukua silaha ya tatu. Mimi nitaweka maisha ya utakaso. Kama kanisa linachunga utakaso, linakoma neno la Mungu, linakoma kimaombi, hiyo kanisa haliwezi likachezewe. Litafananishwa kanisa la kwanza pale Yerusalemu.
Wakati Yakobo anakatwa kichwa, Petro naye wanamkamata, wanamuweka kati ya maskari 16 wakimchunga kusudi Pasaka Pita apate kuuawa. Kanisa lilimwombea kwa bidii, kwa juhudi, kwa juhudi. Maombi ya kanisa. Kanisa mbali na maisha ya utakaso, tangu mchungaji hadi mtoto wa Ekodime, wanaogopa dhambi, wanaogopa Mungu, wanafanya kile Mungu anasema. Hakuna chuki, hakuna wivu, hakuna zina, kiburi, ulevi. Oh Yesu, itisepodesi. Wako na neno kama kanisa la kwanza, maana walidumu kwa mafundisho ya mitume. Kwa mafundisho ya mitume walidumu. Tena walidumu kwa kufunga na kuomba. Walikuwa nia moja. Kuna yule alisema pana, mwingine aseme ndio. Hamna, ndio ya huyu njoo ndio ya ule, hapana ya ule njoo, hapana ya huyu. Pamoja na hiyo wakamega mkate nyumba kwa nyumba, habari za ushirika nyumba kwa nyumba. Mkutano tutafanya, tutakuwa tukikula, pana mkutano ya njala. Oh. Biblia inasema kanisa la Mungu likazidika. Pamoja na hiyo, katika hali ya kuomba, Mungu atatuma malaika. Kanisa liko mutakaso, kanisa liko maombi, kanisa linaishi kadiri Biblia inasema. Biblia inasema usiibe na hutaiba. Biblia inasema usishuhudie uongo, hautashuhudia uongo. Biblia inasema hapana kuchukia mtu ambaye iko karibu yako kisha unasema unampenda Mungu, na vile vile njoo unatembea pale. Kanisa litakuwa na nguvu sababu linaishi kulingana na neno la Mungu, hapana kwa hali ya kimwili. Ulisukiwa wapi? Hii nguo uliuza wapi? Hii siku na nenepo na nga. Kanisa ya kidunia. Acha nikuache tutoe sadaka, tuombe twende. Haleluya, tuombe twende. Absaloma iko pale, Yoabu atakuja. Alipofika, Biblia inaniambia atamuua Absaloma, atachukua chombo, silaha, tamuingiza kwenye tumbo. Mara moja Absaloma atakuwa amepigwa na watu ambao wamemzunguka. Huyu Yoabu jemadari, wale maskari wake wanaomsindikiza, wanokuwa karibu yake, mara moja wataingilia Absalom. Biblia inasema watamupiga kwa nguvu sana, watakuwa wamemupiga mpaka Absalom atakata nini? Roho. Neno linaniambia baada ya kukata roho, sasa watampeleka wapi? Biblia inasema watamchukua pale pale, wanamtupa kwenye shimo mule mule mpori. Leo tutatupa watesi wetu kwenye shimo. Leo tutatupa matatizo, magonjwa, mapepo, ukosefu, tasa, tutaipeleka kwenye shimo. Vyombo, kila shida ambayo inatusumbua tutaipeleka kwenye shimo kwa jioni. Wakamweka kwenye shimo. Walipomtupa kwenye shimo hawakuachia pale, wakachukua majiwe mingi sana, mingi sana, mingi sana, watamsindikiza kwa ile majiwe kwenye shimo mpaka majiwe tapandilia mpaka juu. Wanaenda kumaliza Absalom. Acha na sisi tumalize shida zinazotuvamia. Acha na sisi leo tupate kumaliza one modesi. Bwana kubariki. Amen. Tia mkono juu, tuombe sadaka zetu.